Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu kwamba Tanasha Donna na Diamond Platnumz ni wapenzi, lakini pia wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Lakini pia mtoto huyu anashia tarehe moja ya kuzaliwa pamoja na baba yake Diamond Platnumz, kwa sababu kama ambavyo tuliona Tanasha amejifungua siku ya birthday ya Diamond, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 ambayo ndo tarehe ya birthday ya Diamond. Pia nipende kukufahamisha mpenzi mtazamaji, kama wewe hujui jina la mtoto huyu wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna, basi mimi nipende kukuambia kwamba anaitwa Nasib Junior, na hili jina lilithibitishwa na bibi yake mzaa baba Mama Diamond katika akaunti yake ya Instagram, ambapo ndo aliweza kuweka wazi jina la mjukuu wake. Sasa sisi tuachane na hayo, twende katika lile ambalo limetuleta. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia kwamba Tanasha Donna aliweza kujifungua tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo kutoka hapo tarehe 2 mwezi wa 10 mpaka kwenye tarehe 12 mwezi wa 11 mtoto huyo anakuwa ameshatimiza 40. Sasa tumezoea kuona Diamond kuwafanyia watoto wake masherehe makubwa tu pale ambapo anatimiza 40. Na hii tumeweza kuona kwa Tiffah na Nillan ambao ni watoto wake aliozaa na Zari, lakini pia kwa Dylan ambaye ni mtoto aliozaa na Hamisa Mobetto. Sasa kwa Nasib Junior ambaye ni mtoto aliozaa na Tanasha Donna, mpaka sasa hivi tunaona kimya hadi watu wanashangaa ni nini hiki kinachoendelea, mbona hatuelewi? Kwa sababu sio mazoea ya familia ya Diamond. Lakini sasa nipende kukufahamisha kupitia watu wa karibu wa Diamond Platnumz wamesema kuna sherehe kubwa imeandaliwa ya mtoto wa Diamond ya kutimiza 40, lakini sherehe hiyo haitafanyika siku yenyewe rasmi ya tarehe ya kutimiza 40. Kuna siku wataipanga kwa ajili ya sherehe hiyo. Sie tusubiri bwana. Sasa unasemaje katika hili? Usisahau kudropisha comments zako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunapost katika chaneli yetu.